Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Moja kati ya yale tuliyokuwa nayo ni pamoja na rais wa Iran Masoud Pezeshkian ametoa hotuba ya juu ya jaribio la mauaji ya rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump wakati wa kipindi cha kampeni, lakini pia amezungumzia misimamo ya Iran juu ya uzalishaji wa nyuklia. Iran haijawahi kufanya jaribio la kumuua rais mteule wa Marekani Donald Trump. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alisema siku ya leo Jumatano ya Januari 15.
اصلا این هم باز همون نقشه‌ای است که
This is yet another scheme that the foreigners are following in order to feed into Iranophobia.
Hii ni njama nyingine ambayo Israel na nchi nyingine zinabuni ili kukuza chuki dhidi ya Iran. Iran haijawahi kujaribu wala haina mpango wa kumuua mtu yeyote, angalau nijuavyo mimi, Pezeshkian aliliambia shirika la habari la utangazaji la NBC. Iran haijawahi kupanga njama ya kumuua Trump na haina mpango wa kufanya hivyo katika siku zijazo, rais huyo aliongeza. Awali Trump alishutumu Iran kwa kile alichokiita hatua mahususi dhidi yake, akiongeza kuwa jeshi zima la Marekani linatazama na kusubiri. Mnamo Septemba, wakati wa kampeni za Trump katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka uliopita, ilisema katika taarifa kwa vyombo vya habari kwamba Donald Trump alipewa taarifa na ofisi ya mkurugenzi wa ujasusi wa kitaifa kuhusu uwezekano wa majaribio ya mauaji ya Iran juu ya maisha yake, na kuongeza kuwa Iran inaogopa nguvu na azimio la Donald Trump na inataka wakati huo mteule wa urais wa chama cha Democratic Kamala Harris kushinda uchaguzi kwa sababu ya udhaifu wake. Kuhusu nafasi ya Trump katika mizozo ya Mashariki ya Kati, kwa mujibu wa rais wa Iran Masoud Pezeshkian anasema,
I do hope that Trump will conduce to peace in the region and the world, not conversely contribute to bloodshed, war.
Ninatumai kuwa Donald Trump ataleta amani katika eneo na ulimwengu, sio kinyume chake kuchangia umwagaji damu na vita, rais huyo wa Iran amesema. Hata hivyo, amesema kwamba anaamini katika kipindi ambacho Mashariki ya Kati itakuwa na amani ni wakati wa ujio wa rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Hata hivyo, moja kati ya sababu zilizotajwa kwamba Iran ilihusika katika kutaka kufanya jaribio la kumuua Donald Trump ni kutokana wakati wa utawala wa Donald Trump yalifanyika mauaji ya kamanda mkuu wa Iran Bwana Qasem Soleimani, na hii ndio hoja iliyotumiwa na makamanda wa ujasusi wa taifa hilo la Marekani wakati wa jaribio la kutaka kumuua rais huyo mteule wa Marekani Bwana Donald Trump. Alipoulizwa kuhusu jibu la Teheran kwa uwezekano wa mashambulizi ya Marekani na Israel kwa lengo la kusimamisha mpango wa nyuklia wa Iran, Pezeshkian alisema kuwa nchi hiyo iko tayari kwa maendeleo yoyote.
ببینید، طبیعتاً واکنش
You see, naturally enough, we will react to any action. We do not fear war, but we do not seek it.
Anasema kwa kawaida tunaguswa na hatua yoyote, hatuogopi vita, lakini hatuitafuti vita, rais huyo alisema. Pia alielezea matumaini kuwa hali haitazorota hadi wakati huu, kwani mzozo wa wazi utakuwa na madhara kwa wahusika wote. Kuhusu silaha za nyuklia, rais huyo wa Iran amesisitiza kuwa nchi hiyo haitafuti kuunda silaha za nyuklia, ingawa Iran inashutumiwa kuunda silaha hizo. Tulishikilia ahadi zote ambazo tulipaswa kujitolea, alisema alipoulizwa kuhusu mazungumzo ya Iran na mataifa makubwa kuhusu mpango wake wa nyuklia, lakini kwa bahati mbaya ni chama kingine na nchi zingine ambazo hazikutimiza ahadi na wajibu wake. Anamalizia hivyo rais huyo wa Iran Bwana Masoud Pezeshkian. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein.